Kwa ujumla tu ni kwamba ni mambo feki, ni mambo feki, lakini nafikiri kurugenzi yetu ya sheria pamoja na watafiti wengine wamepewa majukumu, na ni hata ni jana tu nilikuwa nasikia viongozi wetu wakuu wa chama wakisema kwamba tutakuwa pengine hivi karibuni na kikao kwa ajili ya kujadili na kutoa position ya chama rasmi, lakini kwa haraka haraka tu ni kwamba ni vitu feki, ni vitu vya kihuni, ni vitu ambavyo havina nia njema hata kidogo. Ni hakuna chochote kinachokwenda kufanywa. Wakurugenzi watabaki kwa wasimamizi wa uchaguzi ni wale wale. Yani hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Sasa mambo mengi of course, ukishakuwa ndani ya taasisi, mambo mengine unaongea pale ambapo msimamo wa taasisi unakuwa umetolewa, lakini kwa haraka haraka tu
Labda niulize, unafikiri lengo ni nini sasa kutoa kama hakuna mabadiliko kweli? Kwa nini sasa wanaleta huu mswada?
Ni ni kuplay game na ni kuplay game, ni kuonesha kwamba kuna hatua wanazozichukua, ni kama ambavyo wamefanya siku za nyuma katika vitu vingine vyote muhimu ambavyo Maria hata kwa pamoja tumekuwa tukishiriki hizi struggle, ni kuonyesha watu wasio pengine wasiotafakari kidogo na wasiofikiri kidogo kwamba angalau mama kaupigwa mwingi, kuna hatua amechukua, lakini hakuna hatua yoyote katika mabadiliko haya ambayo yame mapendekezo ya sheria especially za uchaguzi ambao kwa kweli yana msingi mkuu sana katika nchi yetu.
Maoni yako tu.
Kwa uchaguzi wa 2025 na uchaguzi wa mwakani wa local government utakuwa unaweza ukawa mbaya kuliko ule uliopita. Ni bahati mbaya sana kusema neno hili, lakini vile vile mipango ya kukabili wahuni kwa nia njema kabisa, kwa ustaarabu, vile vile mipango hiyo haitakuwa undermined, yaani kwamba wa CCM wasitarajie kwamba upuuzi waliofanya mwaka 2020 ama siku za nyuma, upuuzi huo watarudia tena. Wana riski sana nchi wanapoondoa alternative ya wananchi kuamini kwamba election inaweza ikawapatia viongozi. Siku zote nimekuwa nikisema Maria kwamba ukiwa na watu wa usalama makini, kitu cha kwanza cha kuprotect ni act of an election. Ile dhana ya uchaguzi kwamba uonekane ni uchaguzi huru na uchaguzi wa haki, kwa sababu watu wanapo give up, wanapokata tamaa katika mifumo ya uchaguzi unawafanya, maanake unawaambia kwamba hamwezi kupata viongozi ama hamwezi kupata alternative ya mawazo wenu na idea zenu kupitia njia ya uchaguzi.
Kweli kabisa.
Riski yake ni kubwa sana. Sasa bahati mbaya, nani anatutawala? Nani anatutawala? Unapokuwa na kiongozi anafikiria uchaguzi zaidi kuliko maisha ya vizazi vinavyokuja. Nimemsikia my dear sister hapa anaendelea, alikuwa anaongea mpaka nikasema sasa ni saa 4 na nimefahamu dada akiwa kwenye struggle muda mrefu, lakini ulikuwa unasikia anaongea kwa uchungu, anasema anapokutana na graduates wanauza karanga za rejareja anajisikia vibaya. Watu watawala wajisikie vibaya kabisa. Kama wanaweza wakaita bodaboda ni ajira, kama wanaweza wakamuita mama ntilie ni ajira, alafu vile vile wakawa wanamshawishi ajiunge kikundi, alafu aje waziri atoe kikundi cha wamama 100, atoe mtaji wa shilingi 500,000, yaani maana yake kila mama amempa shilingi 5,000 5,000. Una imagine hawezi kuwa na aibu na jambo lolote. Lakini hii imesababishwa na nini? Hii imesababishwa na nini? Wananchi wana disappoint sana, na nikisema ni wananchi ni including myself, lakini mimi na excuse kabisa, kwa sababu moyo wangu, dhamira yangu unawaza sana mabadiliko.
Mama Anaelea amesema kitu kimoja, haya, umekuwa rais sio miaka 10, miaka 20, then what? Shaandika siku moja Twitter moja nikamwambia Rais Samia assume kwamba watoto wake wanamiliki all major bank in the world, Chase Manhattan, ni mabenki yote makubwa, Citibank, China's People's Bank, assume kwamba wanamiliki utajiri wa Elon Musk, Jeff Bezos. Alafu vile vile assume kwamba familia yake inamiliki mji wa Paris, New York, Lisbon na miji mingine yote mikubwa na classic duniani. Nataka Mama Samia vile vile assume kwamba Dar es Salaam yote ni yake, tena zile sehemu ambazo hazina mafuriko tu, zile zenye mafuriko zile zisiwe zake. Alafu dhahabu aliyovaa shingoni sio yake, lakini dhahabu yote inayochimbwa na Barrick, inayochimbwa Ghana, South Africa ni yake. Alafu then what? Ukiweza kuwa na hekima ya kusema then what, alafu kwamba una possess kila kitu, alafu Sulemani, Maria, kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa King Sulemani.
Ndio.
Huyu mzee alikuwa na kila kitu. Torati inasema huyu mzee hakuna mtu duniani ameshawahi kufikia utajiri wake, na alikuwa na hekima. Huyu mzee Maria alikuwa na wanawake 1,000. Sasa mimi huwa nikisoma Torati nasema sijui hata kama alikuwa amefunga jina, sijui. Lakini siku ya mwisho kwenye conclusion ya maisha yake alisema neno moja tu, anasema kila kitu ni ubatili isipokuwa kula, kunywa na kufurahi. Na ukijua meaning ya joy huwezi kufurahi wakati una oppress wenzako. Lakini mimi napenda kwenye hiyo Torati alimwambiaga Mfalme Daudi neno moja tu ambalo ninafikiri ni neno muhimu sana nikalipozi kwa wasikilizaji wa space vile vile. Kuna mahali anamwambia, "My son, go and present yourself that you are a man." Ambia my son. Sasa anamwita my son, alafu anamwambia nenda ukajidhihirishe kwamba wewe you are somebody. Sasa hebu angalia kwa mfano, mimi nimetweet Twitter moja tu ya kusema nitaandika kesho juu ya energy na power. Kuna nchi haina umeme, nchi yote haina umeme, Maria. Sasa nimeona watu wengine wanajibu Twitter, wengine wanakuja inbox wanasema Bariadi umeme unakatika kila baada ya 15, Mtwara hakuna umeme, wapi hakuna umeme. Juzi nilikuwa airport, nilikuwa nimeandika articles moja nikaifuta, nitaiandika kesho vizuri, kwa sababu nafikiri nitaka niongeze na vitu vingine vya kiuchumi. Nimesema katika ghafla nikaona wale wazungu kabisa kabisa honest wakashtuka kidogo hivi, nikasema hawa watakuwa wanatubu dhambi, hawa wanahisi labda ndio mwisho wa dunia, kwa sababu matendo kama haya nchini kwao hawayaoni. Umeme, hebu imagine kwa mfano una saluni zinafungwa, una hawa watu wanaofanya mambo ya biashara zote ndogo ndogo za kati na za juu zategemea power. We una nchi haina umeme kabisa, alafu it's okay, it's easy kabisa, it's very fine kabisa. Sasa wananchi wasipojua wajibu wao, wakaamua kuchukia, sisi hali tunakokwenda itakuwa ni mbaya sana. Nina wasiwasi kwamba maisha ya watu yatakuwa ni magumu sana, kwa sababu kutakuwa na economic crisis kubwa sana. Una jopo la watu wengi wanakuja mitaani. Nchi za Afrika ikiwemo Tanzania sasa hivi wanaongoza kwa kuwa na kundi kubwa la vijana kuliko wazee. Unaona kwamba kuna issue ya global warming, mazao hayavunwi kama back in days. Mimi nakumbuka Maria, nikiwa mtoto au mdogo, nilikuwa nikienda kwa bibi kule Machame.
Ndio.
Bibi yangu alikuwa anaweza asiende mahali popote, chakula chote akatoa nyuma ya mgomba, yani nyuma ya nyumba yake. Lakini vitu haviko hivyo tena. Kwa hiyo kuna crisis ya chakula kupanda bei, Kuna crisis, hakuna infrastructure ambayo ni proper, population inaongezeka, magari yanaongezeka. Dar es Salaam Maria sasa hivi haitembei, yaani kutoka Ali Hassan Mwinyi kama unataka kwenda airport kuwahi ndege ya asubuhi lazima uamke kama unaenda kuloga. Yaani ndege ya saa 11 ya Kilimanjaro lazima uamke saa 8, saa 9. Kuna crisis kubwa, hakuna infrastructure. Angalia kwa mfano sasa hivi, angalia tu, hebu imagine tu kwamba mwaka jana kulikuwa na mafuriko, mwaka juzi kulikuwa na mafuriko, yaani kuanzia mwaka 2000 yani mimi yani hakuna mwaka umepita, hakuna mwaka umepita Tanzania hakuna mafuriko, na ni kwa sababu hakuna infrastructure. Sasa wananchi wanaona kawaida. Na ndio sababu wakifanya study hawa viongozi wanakubaliana tu, tunafanya nini hapa, cha kufanya kitu gani, kwani mnataka nini? Kwa hiyo wanaamua wanachokitaka wao, kwamba sasa hizi kelele za international community hizi tuzinazidhibiti vipi? Tupeleke miswada ndani ya bunge ambao hatuta implement, au tupeleke miswada ambayo isikike kwamba serikali inaleta mapendekezo ya sheria, lakini kimsingi hakuna cha mapendekezo ya sheria, ni uhuni tu. Sasa wananchi wana disappoint sana nchi na ubinafsi. Mi nimefurahi Maria, nilipokuwa Canada wakati fulani siku za nyuma zile, dada mmoja alinipigia simu, sitamtaja jina hapa, akaniambia bana, kaka, nimetafuta namba yako, mi nataka kuolewa, ninatamani sana uwe umerudi Tanzania siku naolewa ili uwepo kwenye wedding yangu.
Ndio,
Oh, nikamwambia that's very good, nikamwambia natamani sana kuwepo. Sasa nikarudi, so for recent alinipigia simu, nikajua ananiuliza mchango. Akaniambia bana, sikuulizi mchango kaka. Nikamwambia vipi, lini tena mambo yetu ili yapi yale lini yale? Akaambia kaka, mishakata kamba. Kwa nini? Hii ndio jibu nataka niliweke hapa kwenye space. Akaniambia bana, yule mwanaume mimi nimemstudy kwa muda mrefu, ni mpambe, ni chawa, eh? Ni chawa. Kwa hiyo bana, naogopa sana baba watoto wangu kuwa chawa. Nikamwambia wewe unaweza ukarekebisha bana hivi na hivi taratibu. Akaniambia mimi sio Yesu kaka, mimi kaka sio Yesu. Huyu mwanaume nasikiza simu zake ni chawa, mpambe, yeye ni kusifia tu watu, kusifia wanaume, wazake, kufanya nini. Nahisi hana character kabisa ya kuwa baba wa watoto wangu. Sasa nilimwambia nitamuweko anyway siku moja kwamba sikujua kama uchawa inaweza, lakini kitu ambacho nataka kusema ni kwamba nafurahia aina hiyo ya thinking ambao wanatakiwa wawe nayo wanaume, wawe nayo wanawake, kwamba tunazikana nafsi zetu kwa ajili ya nchi, kwa sababu maisha yanapita haraka sana, vitu vinaharibika. Angalia bunge hilo Maria, unasikiza mijadala ya bungeni, angalia ripoti ya CAG, angalia ule dada kuna mtu ameiba amepoteza trilioni 1 bilioni 600 700, yuko nje na anaendeshwa na dereva na ana mlinzi getini.
ndio,
Yaani kuna mtu kapoteza bilioni 800 ya nchi, ana mlinzi getini, anaendeshwa na gari ya serikali, anafunguliwa na mlango. Alafu kuna mtu amekamatwa na nyama kilo 9 kwa sababu ya njaa, anahukumiwa kwenda jela miaka 20. Na wananchi wako kawaida. Hudhuria ibadani, usikii kanisa likisema, usikii msikiti ukisema. Wachungaji wako kawaida, wamekaa kimya. Yaani sasa hivi matatizo kila mtu ana, yani una society ambayo mtu akipata tatizo, society inaishi hilo tatizo la familia ya huyo mtu. Sasa hii culture imejengwa na system imesoma hii culture, na ndio sababu baada ya kuistudy hii culture ndio maana wanaweza wakajisikia kufanya chochote wanachokifanya na bila kumwogopa mtu yoyote. Nitolea tu mfano, wewe una taifa ambalo maji is a problem, maji is an issue, lakini huyo mtu ambaye anakosa maji hawezi kumake noise.
Una taifa ambalo kuna mtu eti mtu anaenda kujinyonga kwa kukosa rejesho la shilingi 40,000 kwa sababu amekosa rejesho, kwa sababu ameshindwa kufanya kazi, kwa sababu umeme ni tatizo. Natolea mfano, society iko kimya. Sasa kuna watu wanakamatwa, wanapewa kesi za uongo, wanadhalilishwa. Nimeangalia ishu ya Madeleka leo, polisi wanamkamata Madeleka leo, wanasema ametoroka kazini. Wamrudishe kazini basi, wampe IGP. Kama wanafikiri ametoroka kazini, kwamba ametoroka kazi jeshi la polisi. Leo hii kupeleka message za kuintimidate, kufanya watu wajisikie, wananchi wako kimya. Sasa sisemi kwamba somo halieleweki, somo linaeleweka sana. Wasiwasi wangu ni kwamba siku wakiamua kujibu kwa action au watu ambao wameonekana wapumbavu kwa muda mrefu, nchi itakuwaje? Na CCM hawaoni kabisa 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 hiyo. Halo?
Ndio, upo.
Yani CCM hawaoni kabisa kabisa hiyo riski.
Ndio.
Mimi nimetoka Sumbawanga Maria, kwenye operation ya kusini. Huku tumekwenda huku Songwe, tumekwenda huko Rukwa na pasi ya Mpanda.
Ndio,
Ni watu wamezungukwa na utajiri, lakini watoto wao wana malapa. Unaenda kuhutubia mkutano wa hadhara, asilimia karibu 40 ama 60 watoto wamevaa mashati hayana vishikizo, wako peku, wamezungukwa na Lake Tanganyika. Yaani watu wamezungukwa na Lake Tanganyika, ziwa lenye maji mengi na clean waters, lakini pembeni ya nyumba zao wamechimbiwa vile visima vya kukata na kiuno, vile visima vya Isawa zamani, wakumbuka kama Isawa, vile visima vya zamani vya lipampu maji haya yapo karibu, mpaka unasema hii ni nini eh? Kuna jua, kuna upepo, yani kiasi cha kwamba na maanake unayapul maji kwa jua, unayapeleka kwenye milima, yanashushwa kwa gravity, yanashushwa kwa mteremko, yanaingia kwenye kila nyumba. Yaani vitu ambavyo havihitaji solution ya one hour kukaa kwenye nani, kwenye kikao, kupata solution ya maji, kupata solution ya umeme. Unaona nchi watu ni maskini kabisa, wamezungukwa na maji, wamezungukwa na Lake Tanganyika, afu nyumba za majani. Yaani watu wamezungukwa na Lake Tanganyika alafu nyumba ni majani. Yaani plots ambazo mtu ambaye wa kawaida asingeweza kuafford kununua, ni plots zingeuzwa mamilioni ya dola kama vacation plots, lakini watu wamezungukwa na nyumba za, unaona kabisa ni kwamba kuna shida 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 kubwa sana ya brain katika leadership ya nchi. Sasa wananchi wanaweza wakaamua kukataa ya mambo, wanaweza wakaamua kukataa mambo, na wanatakiwa wakatae mapema sana. Wakatae mapema sana, na badala yake sasa, wakati kuna frustration kama hiyo, sisi tunatakiwa wanaharakati wote tuwe na umoja. Asitokee mmoja wetu miongoni mwetu akamwona mwenzake afai. Kama kuna mahali kuna pa kurekebishana, tuwarekebishana bila kudhalilishana, kutukanana. Kuna vitu vinaendelea vingine vya kiuni, vya kipuzi kabisa, vya kipuzi kabisa. Yaani sasa hivi kila mkulima anamhitaji mechanics, mechanics anamhitaji mtu wa plumber, mtu wa plumber anamhitaji mtu wa kila, tunahitajiana especially I mean, hatuwezi kudifa kwa vitu vidogo alafu tukaja tukadhalilishana kwa kiwango cha hali ya juu kabisa, wakati mbele yetu ni ngumu kwelikweli. Tunahitaji solidarity ambayo huwezi kuimagine, kwa sababu hali inazidi kuwa mbaya, hali inazidi hali, kuna umaskini ambao huwezi kuimagine watu wanakuwa nao kila siku, na hii escalation ya hii ya Mediterranean war hii ya Hamasi na Israeli, wanaenda sasa, wataenda Lebanon, wamesema wakishamaliza, angalia mafuta yameanza yalivyopanda bei, maana yake unaongelea kutakuwa na crisis kubwa sana ya uchumi. Maana yake huwezi kuwa na viongozi wa aina hii ambao walishindwa kurevamp uchumi wa nchi wakati dunia iko salama na dunia iko stable. Kesho kutwa hapa hawa tunaona hawa sasa hivi Maria, ukienda benki ukataka dola 500
ndio.
labda meneja wewe ni kazini wako, kupata forex imekuwa ni nakwambia, kulikuwa
500, 500.
Hapa benki zimewekewa mpaka nani ya dola 500 mwisho ilikuwa. Mimi na taarifa za benki moja hapa kubwa na taarifa za benki nyingine kwa dola 100 mwisho. Dola 100 mwisho nakwambia. Dola 100 ya Kimarekani.
Hatari sana.
Ni hatari sana. Ni hatari sana kukopa tu, kukopa. Hakuna uoni brain. Ni kukopa tu. Angalia mwenzao Ruto hapo. Ruto anaangalia anavyopambana na crisis ya forex. Kafuta visa kwa nchi zote za Afrika. Kagame kafanya the same. Haya mambo Maria tumeyashauri space ya kwanza kabisa wakati wanaanza kupandisha matozo. Maana yake unaona mwenzake ana pull crowd ili mahoteli yajae, watu waweze kuspendi.
Nakumbuka.
Sasa leo kwa mfano, hebu imagine Maria, imagine una shida ya dola afu unakata umeme Mererani, ambako Mererani unachimba Tanzanite.
Ndio.
Yaani una shida ya dola na Tanzanite hizi ndio gemstone ambazo kama production inafanyika kwa sababu demand yake ni nje. Hivi ndio vitu ambavyo vingeweza kuleta forex. Unakata umeme. Unaenda unapita huko duniani kote unakwenda kuita wawekezaji. Unaambia twendeni nchi yangu kuna rasilimali nyingi. Wanakuja kuzalisha hizo rasilimali na nini? Na nywele na wigi. Wanakuja kuvaa mawigi ndio wazalisha hizo rasilimali hizo. Hao, yani unazalishaje? Yaani kwamba nchi nzima hii inazidiwa, yani nchi nzima tena sijui nchi nzima inazidiwa umeme. Yaani Tanzania ina umeme mdogo kuliko airport ya nani ya Amsterdam. Wanasema jamani, saidia, twendeni, tumefanya nini? Twendeni mkawekeze kule Tanzania. Wanakuja wanaangalia GDP, oya, zero. Wakiangalia utawala bora zero. Wakiangalia demokrasia zero. Wakiangalia bunge kwamba hili bunge lina debate issue zero. Alafu wanaangalia okay, ngoja ngoja tu forget about this. Hebu tuende kwenye vile vitu ambavyo ni concrete. Vitu vingine ambavyo labda ni msaada ama ni additional to this one. Wanakwenda kwenye issue ya umeme. Unaambiwa Dar es Salaam umeme unakatika masaa 8, eti kuna saa unawaka umeme unawaka saa 2 asubuhi mpaka saa 5 usiku, alafu saa 2 ya asubuhi mpaka saa 10 jioni, alafu usiku unakata. Unataka mwekezaji aje afanye investment kubwa hapa. Angalia kwa mfano wale watu waliokuja kwa ajili ya graphite kule Lindi na Mtwara, wale watazalishaje wale? Watazalishaje? Ni kweli imefanya press conference kwamba kuna wawekezaji wanakuja wanaleta dola milioni 400 hapa kwa ajili ya wanaenda kuzalisha na nini? Unaweza kuta wale wanahitaji kama megawatts 30 ama 25 kwa ajili ya kurun mashine zao. Una umeme, una kabisa umeme, ulipanga mji vibaya, hakuna industrial areas, hakuna wala na residential area. Ungesema labda unakata residential labda mchana unapeleka viwandani, usiku unapeleka kwenye residential na nusu unapeleka viwandani. Limji halina plani. Katikati ya hoteli ya kitalii kuna nani? Katikati ya hoteli ya kitalii kuna kiwanda, katikati ya kiwanda kuna mafuriko, katikati ya mafuriko kuna nyumba za watu. Hata ukitaka kufanya ration hauwezi kufanya ration ya umeme huo umeme ukawa productive kwa sababu mji haujapimwa. Hakuna industrial areas ambao ukisema nakata umeme industrial, napeleka umeme industrial area, nakata residential kwa ajili ya production, huwezi. Ukikata industrial area unakata mpaka kwa Rais Samia umeme nyumbani kwake, ama unakata kwa Majaliwa. Kwa sababu lipo kanisa, lipo disco, lipo disco, kipo kiwanda, kilipo kiwanda yuko mama ntilie, ipo mama ntilie yuko madanguro. Alafu kila siku wanaibuka na vitu vidogo vidogo, hakuna brain kabisa kabisa kabisa. Unaona kabisa kwamba tunaongozwa na watu wasiokuwa na uwezo kabisa wa kufikiria. Hawana. Wewe angalia mijadala yao ndani ya bunge, angalia mipango yao wanavyojadili issues, unasema hao watu wanalipeleka wapi hili taifa? Wanalipeleka hili taifa. Maria, unakumbuka wakati Magufuli anaanza mambo ya Stiegler Gorge, tuliwaambia umeme wa jua huwezi kuwa sustainable, umeme wa maji.
Ndio, nakumbuka.
Wameenda kukata miti milioni 5 kutafuta umeme wa maji ambao mvua ili inyeshe inategemea msitu. Hebu imagine tu kwamba eti una watu wamekaa kwenye kabineti wanakubaliana kukata misitu. Misitu ndio chanzo cha mvua. Hebu imagine kabisa wanakaa kabisa kabisa misitu, naomba nirudie.
Misitu asili, ongeza asili.
Yani wanakaa wanakunywa, wanakula na korosho, wanakula na maandazi, wanakunywa na chai, Na hapo nje wanalindwa kwamba wanakubaliana kukata misitu ya asili ambayo chanzo chake yenyewe ndio sosi ya maji ya mvua, alafu ili kuzalisha umeme, ili waweze kupata eneo la kuzalisha umeme wa maji, kwa wanakata misitu zaidi ya miti milioni 5, wanaua sosi ya mvua, alafu wanategemea kuzalisha umeme wa maji. Imagine tu. Sasa leo ime backfire, ime backfire. Hakuna yani eti nchi yetu kupata umeme, tuseme okay, kesho mvua inaweza ikanyesha, tutapata mvua, mvua itajaa Kidatu, itajaa Mtera. Uko kwenye hasa watu wanaokuja kufanya analysis na kufanya investment ambao ni ambazo ni sustainable, wanaangalia vitu kama hivyo, wanasema hawa watu wanategemea mvua, alafu wakishamaliza kukata misitu, nisikize Maria kwa makini, wanaenda kwenye commercial bank, kwenye commercial bank, Standard Chartered, Citibank ama whatever, wanaenda kukopa pesa kwa ajili ya kutengeneza hizo ni SGR ama ni umeme yenye high interest na grace period ndogo.
Ndio.
Hawaendi kwenye development bank, kwa sababu wakienda kwenye development bank maana yake ni kwamba wale huwa wana vigezo na masharti huwa vinazingatiwa, na hawawezi kuweka mtu katikati wakamwita consultant, kwa sababu wao dili yao wanaipigia kwa mtu wa katikati wanamwita consultant hapa, ambaye huyo ndo anasema kwamba bana consultant fees inawekwa pamoja na ya kwao. Sasa huyu mtu huyu wa katikati huyu, ili umuondoe huwezi kuona kwenye ili awepo huwezi kuona kwenye development bank. Mimi nilimshangaa na nilimwandikia Mwigulu mimi. Nimeshangaa waziri wa fedha kwenye ishu ya kuendelea na hii expansion ama kumalizia hii SGR anakwenda kwenye commercial bank kwamba Standard Chartered, nikaona kabisa Standard Chartered amekubali kuikopesha serikali. Hawa pengine watakupa grace period ya 4 years, 5 years, 3 years. Lakini ungeenda kwenye development bank hao wanakupa mpaka 10 to 15 to 20 years. Alafu minimum interest inakuwa chini mara 4 ya ile interest ambayo umepata kwenye commercial bank. Swali moja, kwa nini wanakwenda kwenye hizi commercial banks na hawaendi kwenye development bank? Ukienda kwenye development bank kama World Bank kama ADB, hawa masharti na vigezo wao huzingatiwa. Hakunaga rushwa katikati pale, hakunaga dalali, ni kati ya wewe serikali na sisi. Leta timu yako, tuweke timu yetu hapa, tuangalie kama una qualify kupata mkopo, na ukiwa una qualify tunakupa straight. Lakini ikiwa ni kwenye commercial bank, mimi nitamchukua Mshabaha, tamwambia Mshabaha kaa katikati hapa, alafu wewe unatuwakilisha interest zetu. Wewe sasa nenda pale, naenda kaombe facilitation fees ya 5% ya project. Hata kama project ni ya trilioni 1, hela mnaokopa 5% ya trilioni 1, Maria, hiyo ni karibu 50 billion, sio? Hiyo 50 bilioni ni karibu 50 billion.
Ndio.
Ukienda huko mkandarasi kwa mfano sasa, au wanaopewa hizo kazi kwa mfano wa contractor, local contractor, ili apewe kazi ya bilioni 1 for example, anaambiwa tupe 10%. 10% minus bilioni 1, maanake kazi imebaki na thamani ya milioni 900. Ye mwenyewe pale anaweka 10% faida, kazi imebaki asilimia ya milioni 800. Alafu siku amemaliza kazi anakuwa benki, labda amechukua mkopo benki 20% interest. 20% interest ya bilioni 1 aliyochukua benki ni milioni 200. Ukichukua milioni 200, ukachukua milioni 100 ile ganji ile 10%, ukachukua milioni 100 ambayo contractor anaweka kama 10% kama profit yake ni milioni 400. Kwa kazi ya mradi wenye ulioitwa mradi wa bilioni 1 umeshafika milioni 600. Siku anaenda kulipwa, amemaliza mradi, anapokwenda sasa Wizara ya Fedha ili apewe certificate ya malipo ili aweze kulipwa, anaomba 5%. Kwa mradi wa bilioni 1 unakamilika kwa milioni 550. Hizi reli kuna siku zitaingiza watu kwenye sebule za watu. Wewe tulia, utaniambia, si tuko hapa? Nakwambia hizi kuna siku kabisa reli itakosea njia inaingia kwenye sebule ya mtu huko ndani.
Kwa sababu kuna standard inakuwa compromise kwa sababu ya corruption. Standard inakuwa compromised kwa big time kwa sababu kuna rushwa katika kila hatua. Wananchi wanaona. Ukienda kwenye madarasa ni hivyo hivyo, ukienda kwenye hivi vinaitwa vituo vya afya hivi wamejenga vi self container kabisa vya watu, wala huwezi kusema ni kituo cha afya. Hakuna standard, nyumba zimejengwa kama majumba ya njiwa, kama nyumba za njiwa, huoni standard, huoni thinking ya mtu ameweka kama ameweka fikra kwenye jengo la serikali ambalo litakaa hapo zaidi ya miaka 50. Unaona tu ni kama ameenda pale wameshika kamba wakachukua chaki wakachora, weka hapa, weka hapa, kama vituo vyote vya afya nchini vinafanana madarasa vyote. Huoni ile standard ya kwamba hapa ni serikali inafanya kitu chake na hichi kitu kitakaa hapa zaidi ya miaka 50, zaidi ya miaka 100, kisaidie generation to generation. Wananchi ya mambo wanayaona mitaani.